Lakini pia tuna mpango mwingine ambao ni katika masuala ya civic participation ambao kiuhalisia ndio leo umetukutanisha hapa. Na katika huo mpango kuna mradi wetu ambao unaitwa Water for Life ambao tunashirikiana na MORUWASA. Kikubwa tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunaondoa ile mivujo ya maji ambayo unakuta kwamba mabomba labda yanakuwa yamepasuka, na mabomba hayo yanapokuwa yamepasuka hakuna mtu yeyote ambaye anakuwa anachukua hatua. Kwa hiyo tunachokifanya tuliweza kupata ule mradi kutoka kwa shirika ambalo linaitwa Innovation for Change Africa, waliweza kutufadhili katika huo mradi. Kwa hiyo tunachokifanya tunawatumia vijana ambao sasa mradi uko kwenye kata 15 hapa Morogoro Manispaa. Na wale vijana tayari tumewafundisha, kuna app ambayo wanatumia inaitwa M-WATER application. Kwa hiyo wanakuwa wanachukua zile taarifa. Baada ya kuzichukua wanakuwa wanazisubmit online kwa MORUWASA. Na MORUWASA sasa anakuja anajua sasa namna gani anaweza kufix yale mabomba ambayo yanakuwa yamepasuka. Lakini pia tunaangalia swala zima la upatikanaji wa maji, yani siku, kwa sababu unaweza ukakuta kwamba kuna sehemu zingine labda maji yanatoka siku moja ama siku mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tunaangalia kwenye kaya kuweza kutrack hizo taarifa. Kwa leo sasa ambacho kimekuwa kimetukutanisha zaidi ni tunaita ni pop-up event, ambayo hii pop-up event tulikuwa tunataka kuangalia kwamba namna gani sasa, kwa sababu awamu ya kwanza kabisa tulifanya hii event mwaka jana, na tulikuwa tunajaribu kuangalia namna gani taasisi zisizo za kiserikali kwa maana ya CSOs pamoja na serikali wanaweza kuwa wanashirikiana kwa uzuri kuhakikisha kwamba wanafikia maendeleo ambayo wananchi wanayahitaji, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta labda upande sisi wa NGOs unafanya kitu serikali labda haijui, ni kitu ambacho unafikiri yawezekana kisiwe kizuri. Kwa hiyo ndio maana tulikuja na hiyo idea. Kwa hiyo idea hiyo baada ya kuwa tumeimplement mwaka jana, hiyo event ikaisha. Kwa hiyo kwa kipindi hiki sasa yale ambayo tulijadiliana yakawa kama tunasema recommendations, kama maazimio. Sasa tumeona sasa kwamba kwa kipindi hiki tena tutekeleze sasa, tuone ni kitu gani ambacho kimefanyika.
Kuwepo kwa mradi wa maji unasaidia kupunguza mivujo. Unasaidia kwa namna gani? Kwanza kabisa kuna mabomba mengi kwenye jamii zetu ambayo yanapasuka na bado wananchi wengi wanakosa uelewa kuripoti sehemu husika kama vile MORUWASA. Kwa hiyo mradi huu wa maji unasaidia kupunguza mabomba yanayopasuka kwa kupitia sisi mawakala wa mabadiliko katika jamii ambao tupo katika kata 15 tunatekeleza huu mradi. Pia mradi huu wa maji unasaidia katika ongezeko la maji kwa sababu mabomba yanayopasuka, kuna wakati mwingine kuna mwanajamii anakosa maji, inawezekana bomba limepasuka akawa hajui kwamba bomba limepasuka. Kwa hiyo utakuta anakosa maji, hajui kwamba kuna tatizo, labda kuna mvujo ambao unasababisha yeye kukosa maji. Kwa hiyo fundi anapokuja na kuziba ile liki, anaweza kuendelea kupata huduma ya maji.
Shirika utasaidia kwa kiwango kikubwa kuwepo kwa masuala ya ustawi ya mambo ya maji, kwa sababu haya mashirika yatakuwa yanawaambia wadau hasa wanaofanya kazi za maji, mfano MORUWASA. Kwa mfano kama kwenye mitaa mabomba yameharibika, watu wa maji hawapati kwa ratiba inavyofuatwa na matatizo mengine ambayo italeta changamoto kwao ili kuweza kuboresha sekta ya maji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.